Drying tears.
Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Jumapili. Yapo mengi ambayo yametokea kwenye ibada ya leo ambayo ningependa kushare na wewe kile ambacho watu wameshuhudia kanisani, jinsi walivyokuja wanateseka, jinsi walivyokuja maisha yao jinsi yalivyo, na baada ya kutumia imani kitu gani ambacho kimetokea maishani mwao. Hebu naomba ungana nami katika safari hii ya Futa Machozi. Hebu tazama kwanza, pengine haukupata nafasi ya kuja leo, lakini nataka nikuonyeshe imani inafanya kazi. Hebu tazama hizi shuhuda hapa, hebu ona jinsi ya watu walivyobarikiwa, alafu nikirejea tutazungumza zaidi.
Listen now to the result of faith.
Mchungaji,
Hebu tuambie kuhusu familia yako ilikuwaje wakati unakuja kanisani na Mungu alifanya nini kwenye familia yako?
mimi kwenye familia yangu kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wananisumbua kichwa kinaniuma sana. Kuna binti huyo alikuwa ni mkubwa, anatakiwa kuolewa, lakini alikuwa bado hajapata mwenza wake. Kuna kaka yangu ambaye ni kaka yangu wa mwisho katika kuzaliwa. Yaani alikuwa na tatizo, anaoa wanawake na kuacha, anaoa wanawake na kuacha. Tena wengine anakutana kwenye mtandao, akishafahamiana majina, njoo tuishi wote.
Kwa hiyo ina maana kwamba ilikuwa ni kama laana ya kutokuolewa na kutokuoa.
Ndiyo, ya kutokuoa. Mimi hali kwa kweli nilichukizwa. Nikasema hii hali mimi siitaki, lazima nitafanya mnyororo, nitafuatilia mnyororo wa maombi. Nilikuwa nakuja kila siku ya Alhamisi.
Kwa kila Alhamisi ile siku ya familia, kuombea familia, ulikuwa unakuja kanisani.
Nilikuwa nakuja kanisani. Siku nyingine tukapata msaada sahi, kulikuwa na ugeni, tulitangaziwa kwamba mama wachungaji watatembelea kila makanisa. Wakawa wamekuja mama wachungaji kwenye makanisa, wakasema elezeni matatizo yenu. Tukaelezea matatizo yangu kama nilivyoambia hilo tatizo nilikuwa nalo. Akasema sawa, tutaomba, lakini fuatilia mnyororo wa maombi kila Alhamisi. Ukweli nilifuata maelekezo walioniambia mama wachungaji na wachungaji kanisani kwamba tufuatilie mnyororo wa maombi kila Alhamisi. Nimefuatilia, lakini haikuwa rahisi, ni muda mrefu. Kwa mfano huyo binti ana miaka 37, kaka yangu mimi ana miaka 50. Lakini Mungu ni wa ajabu, nimepata muujiza dabo dabo.
Miujiza double double.
Dabo dabo.
Tuambie miujiza double double.
Mwezi wa 9 tarehe 24, huyo binti wa miaka 37 ameolewa tena ndoa ya kanisani.
Amen.
Kaka yangu huyo ambaye ana miaka 50 ambaye alikuwa ananisumbua ananiumiza kichwa kila leo, anachukua wanawake anaachana nao, na kila siku napiga simu, kaka yako huyo ana mwanamke huyo ana mwanamke huyo. Naye tarehe 5 mwezi wa 11 amefunga ndoa ya kanisani.
Wacha we.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, amenijibu, amenipa muujiza double double kwa sababu nimepata ndoa maombi kila siku ya Alhamisi.
Sasa unawaambiaje hao watu wanaokusikiliza ambao wanapitia matatizo ya kifamilia, laana ya kutokuolewa, laana ya kutokuoa, ugomvi kwenye familia, kuna wengine ambao wanateseka na laana za vifo. Kila mwaka kuna watu ambao wanakufa. Unawashauri nini?
Ninawashauri kwamba kwa Mungu kuna suluhisho. Njoo kwa Bwana Yesu, suluhisho lao litakwisha. Kama nilivyopata suluhisho langu mimi, na wenyewe atapewa.
Kwa waje kanisani.
Ndiyo, siku ya Alhamisi kufuatia mnyororo wa maombi Alhamisi kwa mambo ya familia.
Waje na nini na nini Alhamisi?
Alhamisi tunakuja na nguo za familia na picha za familia.
Mungu akubariki mama. Songa mbele, imani yako imekuokoa.
Amin. Amin.
Haya, kwa hiyo umetoka kuona kile ambacho watu hawa wamefanikiwa kupitia imani zao. Sikiliza, Biblia inasema kuhusu imani kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari ule wa kwanza na wa pili, maandiko matakatifu yanaweka wazi kabisa kwamba basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Inamaanisha ni kitu ambacho unakitarajia. Kwa hiyo watu hawa walikuwa hawaoni, wametoka majumbani kwao, wamekuja kanisani, na tulipotangaza neno la Mungu juu yao wakaamini, na tulipokuwa tunaomba, umeona shuhuda zao, umeona watu wamepona, unaona watu wamebarikiwa, unaona watu wamefunguliwa. Vipi kuhusu wewe, unasubiria nini? Pengine huko nyumbani sasa hivi Unateseka na matatizo chungu nzima, umekunywa dawa, umeenda hospitalini, unafanya mazoezi, kwa maneno mengine umezunguka, umeenda kila sehemu, lakini maisha yako hayajabadilika. Kwa hiyo sikiliza, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hawa watu walikuja na matatizo, lakini tazama, wameondoka, wamepona. Vipi kuhusu unanitazama hapa? Ndio maana napenda kukukaribisha katikati ya wiki tuna ibada, ama unaweza ukashiriki kupitia ibada zetu za online. Hebu shiriki hapa ama tupigie simu hapa, na utaenda kuona Mungu atabadilisha maisha yako. Kuwa na imani, kuwa na imani. Namba zetu za simu zinapita hapo, makanisa yetu ya matawi yanapita hapo. Fanya maamuzi na Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu akubariki. Tuonane kesho Jumatatu. Kwaheri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.